Moja nifafanue, kumekuwa na matamko mbalimbali kwamba tume ya uchaguzi inachokifanya si sahihi, kwamba kuahirisha haina mamlaka tena kusema mchakato wa kura maoni unaendelea. Ni nani nafafanua kwa sababu tunaongea masuala ya katiba yanayopendekezwa. Kimsingi ukienda kwenye kifungu cha 40 cha sheria ya kura ya maoni kimeipa tume ya uchaguzi mamlaka ya kwamba tume ya uchaguzi inaweza ikachukua kwamba jambo lolote katika sheria ya kura ya maoni halitatafsiriwa kuweza kuizuia tume kuchukua hatua za kiutawala au kutoa miongozo ya kisera ama kikanuni katika kuhakikisha kunakuwa na ufanisi katika uendeshaji wa kura ya maoni. Hiki kifungu ni kifungu wezeshi kinachoipa tume ya uchaguzi endapo inaona utaratibu haujawa vizuri kuweza kutoa miongozo ama kuelekeza namna bora ya uendeshaji wa kura ya maoni. Kwa hiyo walichokifanya kuahirisha na kusema kwamba kura ya maoni itafanyika bado kiko ndani ya sheria, tofauti na matamko yanayotolewa baadhi ya kambi tofauti tofauti. Lakini sambamba na hilo, kumekuwa na upotoshwaji juu ya rasimu ya pili na katiba inayopendekezwa. Kimsingi kisheria, rasimu ya pili iliisha uhalali wake pale tume ya mabadiliko ya katiba ilipokabidhi kwenye bunge maalum.
Naam.
Ukiangalia kifungu cha 25 cha sheria ya mabadiliko ya katiba kinasema mwenyekiti atakapowasilisha ile rasimu ya pili kwenye bunge maalum, pale ni bunge linachukua zamu yake maalum ya kujadili na kupitisha ibara za katiba inayopendekezwa, sio rasimu ile. Rasimu kimsingi ni draft, ni kisawidi, ni andiko la awali. Kwa hiyo walichokifanya, walileta andiko la awali likiwa na mawazo, lijadiliwe, lidadavuliwe, lifanyiwe kazi na bunge maalum, tutoke na katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo nyaraka halali ambayo Watanzania inabidi waisome na kuielewa ni katiba inayopendekezwa, waiangalie na kuelewa, angalia masuala yote yaliyomo na namna itakavyokuwa na manufaa kwa taifa letu, na mwisho wa siku, kwa siku itakayotangazwa na tume ya uchaguzi, wafanye uamuzi ambao ni kwa ajili ya maslahi mapana. Na mimi niseme wazi kwamba kimsingi katiba inayopendekezwa ukilinganisha na katiba tulionayo mwaka 1977 kwa masuala yote, katiba inayopendekezwa ni nzuri na itatuletea viongozi na serikali inayowajibika, itawawajibisha kuhakikisha rasilimali zinanufaisha Watanzania. Sasa tukienda kwenye mada ya leo ambayo kimsingi ni seme Kaka Singa atakuwa msemaji mkubwa, ni kuhusu haki na wajibu wa mwajiri na mwajiriwa ambazo kimsingi zimeainishwa kwenye ibara ya 45 ya katiba inayopendekezwa.
Haki na wajibu wa mwajiri na mwajiriwa.
Ukiangalia sehemu ya kwanza, ile ibara ndogo ya kwanza imeanza na haki za mwajiriwa ambazo kimsingi inaainisha kwamba kila mwajiriwa anayo haki ya kufanya kazi katika mazingira safi na salama, anayo haki ya kutobaguliwa mahala pa kazi, anayo haki kupata ajira, ujira na malipo stahiki kulingana na sifa ya nafasi anayofanyia kazi, anayo haki ya kujiunga na chama cha wafanyakazi kazini na kuweza kudai na kutetea maslahi yake. Anayo haki pia ya kugoma endapo anaona mwenendo wa maslahi yake hauko sawa. Kwa hiyo ni haki za msingi alizopewa kikatiba huyu mwajiriwa anapokuwa eneo la kazi. Lengo ni kumlinda huyu mwajiriwa dhidi ya vitu vyovyote vinavyoweza kuingilia ama kumfanya asiweze kufanya kazi vizuri au asiweze kuishi na kufanya kazi salama mahala pa kazi, kwa sababu tunajua tunapoongelea mwajiriwa ama mfanyakazi, kuna watu wa sekta binafsi, sekta ya umma, na hata kwenye sekta binafsi kuna kwenye migodi, kuna sehemu nyingi ambazo wafanyakazi wanafanya katika mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo lazima sheria, katiba mama ihakikishe inaweka misingi ya kumlinda na kuhakikisha mazingira ya kazi ni safi na salama, yanalinda afya na utu wake, lakini pia malipo anayopata na ujira ni stahiki kulingana na sifa na kazi anayofanya.
Na wewe ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya walemavu Tanzania. Kwa namna ambavyo unatazama waajiri wengi, mazingira yao ya kazi walivyoyatengeneza ni mazingira rafiki kwa kundi hili la watu ambao wana ulemavu?
Asante sana. Kwanza ni watu wenye ulemavu, hatusemi walemavu. Tunatanguliza ule utu.
Naam.
Huu ulemavu unakuja kuelezewa. Sasa kimsingi ukiangalia katiba inayopendekezwa ibara ya 45 imeongelea kwa waajiriwa wote ama wafanyakazi wote. Lakini ukienda pia kwenye ibara ya 55 hii imeeleza Haki ya kufanya kazi na kupata ajira kwa watu wenye ulemavu. Na utashangaa kwa nini huku itaje watu wenye ulemavu wakati huku imeshasema ni kwa ajili ya kila mfanyakazi. Lengo ni kuleta umakini kwamba inapokuja kwa watu wenye ulemavu, ajira na swala la kazi kwao ni swala ambalo inabidi sasa ukiangalia kwenye ibara ya 55 liende sambamba kwamba sio tu haki ya kufanya kazi na ajira, bali mazingira ya kufanyia kazi, miundombinu mahala pa kazi. Ukiangalia kwenye ibara ya 45 imesisitiza miundombinu na mazingira lazima yawe rafiki, yawe yanafikika kwa watu wenye ulemavu, na imehimiza kwa sababu unapoongelea mtumishi mwenye ulemavu, kulingana na aina ya ulemavu, anaweza kawa asiyeona, kiziwi, mwenye ulemavu wa viungo, albino ama aina nyingine za ulemavu, unakuta una mahitaji mahususi yanayoendana na ulemavu husika. Sasa ukienda hii ibara ya 45 unaisoma sambamba na ibara ya 55 ili kuangalia mazingira ya kazi kwa mtu mwenye ulemavu yaweje. Kama ni kupata taarifa kuhusu ajira na kazi, lazima mfano kwa wasio na ziwe kwenye maandishi ya nukta nundu, kwa kiziwi lazima kuna ukalimani wa lugha ya alama. Ama unapoongelea masuala ya afya, ukienda pamoja na kwamba huku ibara ya 45 imehimiza kwamba lazima mfanyakazi ana haki ya kuwa na pata mazingira safi ya kufanyia kazi na ya kiafya. Kwa watu wenye ulemavu pia imesisitizwa kwamba swala la afya ni muhimu katika kuhakikisha usalama wao. Kwa hiyo unazisoma sambamba katika kuhakikisha kwamba mahala pa kazi panafikika, mtu mwenye ulemavu anapewa nyenzo za kufanyia kazi kulingana na ulemavu wake, lakini habaguliwi wala kutendewa vitendo vinavyoshusha utu wake kwa sababu ni mfanyakazi mwenye ulemavu. Apate ujira, apate malipo kama wanavyofanyiwa wafanyakazi wengine wa kadara yake wenye sifa kama ya kwake kulingana na nafasi anayofanyia kazi. Kwa hiyo kimsingi unazisoma ibara hizi kwa pamoja ndio unapata picha. Kwa hiyo kimsingi katiba inayopendekezwa imelinda haki ya kufanya kazi kwa kila Mtanzania, lakini mahususi pia kwa Watanzania wenye ulemavu.
Asante sana Bwana Amon Mpanju kwa maelezo yako ambayo yamekuwa marefu kidogo. Nikija kwako Yusuf Singo, hebu tutazame swala hili la haki kati ya mwajiri na mwajiriwa zipo katika fikra za wananchi, kwa maana ya kwamba itaweza kuleta maendeleo.
Actually kilichofanyika ni kwamba haki hizi zimeboreshwa zaidi na lengo kubwa ni kwenda kwenye maendeleo hayo hayo ambayo tunayaongelea. Na mwenzangu ameongelea kwa kirefu sana kuhusu haki za msingi za mfanyakazi. Actually zimeanza katika ibara ya 44, ambayo ibara hiyo kwenye katiba hii inayopendekezwa inasema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kazi. Sasa ukiangalia tofauti kwanza iliyopo kati ya katiba hii inayopendekezwa na ya 77, 77 haikuwa imeongea in details, iliongea kwa kifupi sana haki hizi za wafanyakazi zinakuwaje. Lakini pia tulipokwenda kwenye rasimu ya pili imeongelea na yenyewe kidogo ikaacha baadhi ya vifungu. Sasa hii inayopendekezwa vimeongezeka vifungu viwili ambavyo vingine ndio hivyo ambavyo alikuwa anaeleza hapa Mpanju kwa kirefu. Kwa mfano tumeongeza kifungu cha E ambacho kinasema kila mtu atakuwa na haki ya kupata hifadhi ya afya na usalama wake katika sehemu ya kazi. Sasa kwa swali ambalo umeuliza wewe, ina maana wafanyakazi wamehakikishiwa kutengenezewa mazingira bora katika sehemu ambazo wanazifanya kazi, ambazo sasa kama mazingira yatakuwa bora, maana yake na tija yenyewe itakuwa bora. Lakini kingine kilichoboreshwa hapa ni kwamba kimeongezwa kifungu kingine cha haki ya kugoma. Hii haikuwepo katika katiba inayopita na pia katika rasimu haikuwepo, lakini kulingana na mazingira ya sasa, kumbuka sasa tunakwenda kwenye mfumo ambao tumeruhusu sekta private kwa kirefu sana, lakini pia mazingira yametengenezwa kwa ajili ya investors. Kwa hiyo ni lazima kutengeneza mazingira ambayo wafanyakazi kwa kweli watalindwa. Kwa hiyo imeongezwa haki ya msingi ya kugoma kulingana na sheria ambazo baadaye zitatengenezwa na Bunge. Lakini vile vile mwajiri na yeye, ninarudi pale pale kwenye swali lako kwamba imeboreshwaje. Mwajiri na yeye amepewa haki ya kumfungia mfanyakazi mlango, kwa sababu hivi vitu vinakwenda sambamba. Wewe kama umepewa haki ya mgomo, ina maana na mwajiri na yeye pia amepewa haki ya kufungia pale ambako utakuwa hufanyi kazi. Lakini yote hii lengo lake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na tija katika sehemu zetu za kazi ili kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Na katika hili kwa upana wake ni kwa namna gani ambapo masharti pia yaliweza kutizamwa, masharti ya anayegoma na anayemfungia mlango pia katika kuhakikisha hapa kunakuwa na usawa?
Kama nilivyosema, unajua katiba inatengeneza msingi ya nini kinataka kuja kutokea baadaye. Kwa mfano nikikusomea hii haki ya kugoma ambayo iko katika ibara ya 45 fasile ndogo F, inasema kugoma, mfanyakazi atakuwa na haki ya kugoma kutokana na mgogoro wa kimaslahi kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Manake ni kwamba hapajawa na sheria, manake baada ya katiba zinafuata sheria, baada ya sheria ndio kutafuata kanuni na masharti. Sasa hapa hatujawa sasa hivi na kanuni wala masharti. Lakini unapokuja pia kwa mwajiri vile vile, mwajiri atakuwa na haki ibara ya 45 hiyo hiyo inasema fasili ndogo ya pili kifungu kidogo B, mwajiri atakuwa na haki ya kufungia nje mfanyakazi kutokana na mgogoro wa kimaslahi kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Ina maana na hapa pia hatujawa na sheria. Kwa hiyo msingi umetengenezwa, sheria zitatengenezwa ni jinsi gani mwajiri ataweza kumfungia mfanyakazi, lakini vile vile kanuni na masharti yake atafuata baada ya hapo.
Na katika hili swala la ujira unaostahili limeainishwa vipi katika Bunge Maalum la Katiba?
Ya ujira unaostahili imeainishwa vile vile katika ibara hiyo ya 45 fasili ya kwanza B. Kila mfanyakazi ana haki ya kupata ujira na malipo halali kulingana na kiasi na sifa za kazi anazozifanya. Kwa hiyo ni haki ya msingi ya katiba kwamba mfanyakazi sasa atatakiwa kupata ujira stahiki. Na hii inafanana fanana, tumeichukua zaidi kwenye katiba ya Kenya ambayo inasema pia kutakuwa na fair remuneration. Kwa hiyo inasisitiza pale pale kwamba ni lazima kuwe na reasonable wage, ni lazima kuwe na ajira stahiki. Kwa hiyo sasa baadaye kanuni na nini zitakapotengenezwa zitakuja tafsiri vizuri ni nini hiki hasa tunachoongelea kuwa na ujira stahiki.
Hebu turudi kwako Bwana Amon Mpanju. Kuna swala hili la sheria ya ajira na mahusiano kazini iliyokuwepo zamani na sasa yale ambayo mmeyajadili na kuyaongeza. Hebu tutazame ni yapi ya mapungufu ambayo yalikuwepo katika katiba yetu ya zamani ambapo sasa katika hili yameongezwa na pengine yakifanikiwa yanaweza kuleta tija katika utendaji kazi huu baina ya mwajiri na mwajiriwa.
Moja kimsingi ni kwamba ukiangalia katiba hii inayopendekezwa kama alivyosema kaka Singo, ukilinganisha na katiba tunayo mwaka 1977 ilikuwa haijaianisha haya kwa mapana, na kimsingi katiba ndio inaweka misingi, ndio sheria kuu. Sasa ukiangalia haya yaliyoingizwa kwenye katiba inayopendekezwa, mengi yake yapo kisheria kwenye sheria ya ajira ya mahusiano kazini, lakini sasa hapa unaona inatambua pande mbili kwenye katiba kwa mara ya kwanza, haki ya kugoma na haki ya kumfungia mwajiriwa nje ambayo ni haki ya mwajiri. Ukiangalia kwenye katiba tunayo mwaka 1977 hili halikuwepo, lakini inanyambulisha kwa mapana haki ya mfano mfanyakazi kufanya katika mazingira safi na salama kazini. Unaona, ni jambo ambalo ukienda kwenye sheria ya mahusiano kazini, ajira na mahusiano halijawekwa kihivyo, lakini kimsingi unakuta masuala haya sio kwamba hayamo kwenye sheria, ila hayakuwemo kwenye katiba. Sasa ukiyawekea msingi wake kwenye katiba, sheria hii ama hii inaweza ikaja ikarekebishwa ama ikaja ikatungwa sheria ambayo lazima iakisi haya masuala katika kuhakikisha mahala pa kazi panakuwa safi na salama kwa ajili ya wafanyakazi. Mfanyakazi ana haki zake za kugoma kwa mujibu wa masharti yatakayoainishwa kwenye sheria itakayotungwa na Bunge. Sio kwamba ni automatic tu mtu anaenda anagoma. Mfanyakazi nani, mwajiri anaweza akamfungia mfanyakazi endapo ataona anakiuka taratibu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo lazima wote waende kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba haya masuala yamekuwepo, lakini hayanyanyambulishwa kwa mapana kwenye hiyo sheria ya mahusiano kazi. Kuna vipengele vipi ambavyo unaona huku vimeingizwa kwa ajili ya kumlinda mfanyakazi na kumlinda pia mwajiri katika kuhakikisha mazingira ya kazi yanaboreshwa kwa maslahi mapana ya Tanzania, ikiwemo mwajiri na mwajiriwa.